Mtazamaji ujambo na karibu katika The Gabriel TV. Jina langu ni Gabriel Mwakoma, na hii leo nimefanikiwa kuwa na mmoja wa waandishi wa magazeti ambaye anafahamika kama Aloys Michael. Alois, habari yako?
Naam.
Hujambo?
Sijambo.
Karibu katika The Gabriel TV.
Nashukuru, unajua nafasi adimu lakini leo tumekutana.
Leo tumekutana, imekuwa muda tangu tukutane.
Ni shughuli za maisha tu lakini ni kung'ang'ana tu, ni kung'ang'ana.
Hebu tuelezee kwa kifupi, je, wewe ni nani, unafanya kazi zipi katika tasnia hii ya uandishi?
Kwanza kwa majina naitwa Aloys Michael Jinzi. Mimi ni mwanafunzi wa tasnia ya wanahabari na haswa napenda uandishi. Kwa hivyo hili swala la uandishi ni jambo ambalo nalipenda na pia nalienzi tangu kuanzia shule ya chekechea, shule ya upili hadi sasa hivi. Nimefanikiwa kuchapisha makala kwenye gazeti ya Taifa Leo na gazeti zingine. Kwa hivyo muhimu kimsingi zaidi ni kujituma na pia kuipenda. Unajua kwa mfano kuchapisha makala kwenye gazeti ya Taifa Leo kunahitaji kwamba uwe mwangalifu na unazingatia kama ukuwe, kwa Kiingereza wanasema nose for news. Yaani kuwa ni yule mtu ambaye unaelewa haya maswala, kwa mfano ni siasa, uchumi na kadhalika. Pia kupenda kuandika, pia usome kazi ya watu wengine.
Ndio. Hapo hapo ningependa tu kukuuliza, je, ukitaka makala yako yaweze kuchapishwa katika gazeti la Taifa Leo, seme kila siku, utafanyaje?
Unajua kwanza kuna ile fahari ambayo huwa inaambatana baada ya kazi yako kuchapishwa. Cha msingi kwamba lazima ukuwe unajua ni barua pepe ni taifa@ke@nationalmedia.com. Lakini makala ya Taifa Leo inahitaji unaandika, unakuwa mpevu, unaandika makala tofauti tofauti, inaweza kuwa uchumi, vijana, biashara, spoti na kadhalika. Yaani unafuata yale matukio ambayo yanafanyika sasa.
Na kwa hivyo wewe kama mwandishi wa makala katika gazeti la Taifa Leo na gazeti zingine, je, ni changamoto zipi ambazo umeweza kukumbana nazo katika tasnia hii ya uandishi?
Unajua tasnia ya uandishi ni sawa na teknolojia, inabadilika kila uchao.
Ndio.
Leo kitakuwa haya, kesho yatakuwa mengine. Lakini changamoto kuu ni kwamba utaandika makala, makala mengine na wakati mwingine hayachapishwi, manake labda unaweza kuwa umemwingilia mwanasiasa fulani, ama watu wakati mwingine wanasema ni muda, manake sisi ni wanafunzi na shughuli zingine. Lakini changamoto kubwa jua ni wanasiasa tu, yaani makala fulani huwe hayachapishwi.
Ndio.
Hii ndio changamoto kubwa tu
Nasema the story inakuwa killed.
na inakuwa killed. Hii ndio changamoto kubwa, lakini mtu asife moyo. Kwa yule ambaye anapania ama ana ile ari ya kwanza kuandika makala, asichelewe, ajikaze, manake tunasoma kutokana na hayo, hata kama hata uandishi wa vitabu na masuala mengine. Mimi pia ni mcheza filamu, kwa hivyo najua kile ambacho kinatofautisha kati ya mimi na wewe na mwandishi mwingine ni jinsi ambavyo naandika ama nashughulikia kazi yangu.
Ubunifu. Ndio. Hapo hapo, wajua kuna ambaye anatutazama sasa na angependa kujiingiza katika tasnia hii ya uandishi. Anataka kuandika lakini kuna kitu ambacho kinamvuta nyuma. Unaweza kumpatia wasia upi?
Uandishi ni sawa na filamu ama ni sawa tu na yule ambaye tu ni mpenzi wa soka. Kitu ya kwanza lazima uipende. Ukiuliza daktari kwamba kwa nini anapenda udaktari ama wewe ni rubani, kitu ya kwanza anakuambia anaipenda kazi yake. Lazima kwamba uonyeshe ile ari ya kutaka kufanya kitu. Si lazima ukuwe unafahamu. Wanasema kupotea njia mara ya kwanza haimaanishi kwamba ya pili utapotea. Utapotea lakini utarekebishwa. Muhimu ni kwamba uwe na ile ari.
Uwe na ile ari.
Ile.
Ndio. Kwa mfano ninataka kuandika nakala katika gazeti la Taifa Leo. Nikiweza kuwatumia katika zile barua pepe ama hizo email zao. Je, nitaandika maneno mangapi na ile kuchagua kichwa cha habari yenyewe nitachagua aje?
Unajua magazeti ni mengi nchini. Kwa mfano kuna Star, Daily Nation, kuna Nairobian. Kama unataka kuandika makala ama tuseme barua kwa mhariri kwa gazeti ya Taifa Leo, maneno yako yasizidi maneno 200. Yawe tu 200 ama yakipita 210. Manake hamna haja uandike kitu kirefu alafu mwishowe kifupishwe. Ni kwamba ndio ni kazi ya mhariri lakini pia mrahisishie kazi.
Ama ikose kuchapishwa. Yeah.
Ndio maana tunasema kuwa na hoja ambazo zinadondoka vivyo hivyo tu.
Maneno 200. Alafu kichwa cha habari ama kwamba ni mada yako. Unajua Taifa Leo kwanza kabla sijasahau, pia kuna kurasa za mashairi, kuna kurasa za maoni.
Mada ya. Ndio.
Unajua maoni unaandika kadri ya uwezo wako. Lakini barua kwa mhariri lazima yasipite maneno 200. Kama ni mashairi, najua pia ni ubunifu wenyewe.
Bunifu.
Kwa hivyo kitu kuzingatia katika mada yako, lazima uwe na ile utumie yale maneno ambayo yana mvuto wa aina yake. Kile kitu ambacho kitamfanya msomaji aache kusoma maneno makala mengine aje kusoma na makala yako, kama kitu ambacho kitamfanya yule mhariri achukue kazi yako. Uteuzi wa maneno ni muhimu zaidi.
Kwa hivyo yote 9, 10 ni ubunifu.
Ubunifu.
Na pia uwe na ile ari ya kuandika na ile kujituma.
Naam. Kujituma ni muhimu zaidi. Unajua hii ni tasnia kama tasnia zingine, sababu hadhira ama wasikilizaji na watazamaji wao hawafai kujua changamoto zetu.
Ndio.
Maanake 9 10 wanataka kujua ni kuhabarisha. Sababu mama atawasha TV yake saa 1 anataka kusikiza taarifa. Yeye hataki kujua nani ambaye aliandaa huko behind the camera. Anataka kufahamu kwamba ni kitu hii ni yapi ambayo yamejiri ama yametendeka.
Ndio, hapo hapo kabla nimalize, swali langu la mwisho ni kuwa kuna watu ambao hawajaweza kuandika kwa sababu wanasema ukitaka kuwa mwandishi bora, ukitaka nakala zako ziweze kuchapishwa, lazima ujuane na mhariri. Je, ni ukweli?
Uhusiano wako na mhariri inafuatana na kazi yako. Inaweza kuwa mhariri ni shemeji yako, lakini kazi yako kamwe hairidhishi. Sababu unajua hii ni tasnia. Licha kwamba pia kuna uhusiano wangu na mhariri lazima ikuwe ni kwamba ni wa kitaalamu. Kazi yangu ambayo naiandika pia yeye anaikubali. Licha kwamba haziwezi chapisha zote, lakini idadi nzuri atakuwa anaichapisha. Kwa hivyo yule ambaye anataka kuandika ama anahisia kwamba mhariri lazima ukuwe na uhusiano naye, la. Mhariri ni mtu ni mtaalamu. Na uhusiano wa mwanafunzi na mhariri ni kazi yangu mimi. Jinsi ambavyo najituma pia ataona kwamba kweli leo nimeandika makala nzuri, atakosea ama mahali mimi nitakosea atanikosoa na nitasoma. Kwa hivyo usiandike tu na kuona kuacha hivyo. Soma magazeti. Ukipata ile kazi yako ambayo imechapishwa ni moja, angalia kwamba alifupisha hivi, alitumia maneno fulani. Pia utakuwa unajifunza mengi kutokana na hiyo kazi ambayo zimechapishwa.
Ndio, asante sana Michael kwa hayo, na ningependa tuweze kuambia watazamaji wetu ama yule ambaye anataka kuwa mwandishi bora maneno ya mwisho.
Uandishi ni safari. Ni safari tu kama safari zingine. Najua kuna safari ya kitaaluma na pia kuna safari ya maisha. Muhimu zaidi kwa nini uandishi ama uandishi iwe kwamba unasoma masomo ya Kiswahili ama masomo mengineo ni kujituma. Usome vitabu, tangamana na watu, fuatilia magazeti, taarifa na kadhalika. Kila siku uzidi kujikuza, uzidi kujiinua. Manake baada ya siku unataka kazi, unataka hela kujikimu kimaisha.
Ndio. Mwisho wa kwisha unataka hela.
Pesa muhimu zaidi
Na uandishi ni kujituma.
ni kujituma.
Asante sana Aloys Michael kwa kuungana nasi katika kipindi chetu cha The Gabriel, na kutakia kila laheri katika tasnia yako ya uandishi.
Nashukuru nami pia ni nafasi adhimu imenafasika leo huku kuzungumza na wasikilizaji na watazamaji wako. Pia nashukuru sana kwa kunipa hii fursa.
Asante sana.
Hey.
Yes, mmeongea mob.